Kwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Whozu. Naona Whozu bwana leo kaingia katika malezi, kaingia katika malezi mwenyewe kwa sababu tunafahamu juzi kati hapa ndoa yake kidogo au yeye pamoja na mchumba wake kidogo aliweza kuingia katika tafrani, ikasemekana wameachana, lakini kwa baadaye walikuja kuombana msamaha na wakawa wamerudiana. Na Tunda akasema hakuna mwanaume perfect kama Whozu, hakuna mwanaume perfect kama Whozu. Tunda anasema nimetembea na wanaume wengi, nimetembea na madoni, nimetembea na watu wa kawaida, tembea na wazee, vijana, lakini Whozu nimekubali mpaka kumzalia, ni mwanaume sahihi sana kwenye maisha yangu. Kwa maana yake walikorofishana, lakini akawa ameenda huko alikoenda, lakini akashindwa, ikabidi arudi nyumbani. Ikabidi arudi nyumbani. Na sasa hivi wanaishi wote pamoja, wanalea mtoto wao pamoja. Mtoto anaenjoy. Mtoto anatakiwa apate malezi ya baba na mama ili awe sawa kiakili. Wanasema ni tiba kiakili. Kiakili anakuwa na afya, sababu anakuwa anaona baba na mama wote wapo, wanampa malezi wote wawili. Sasa kuna video bwana hapa imeweza kupostiwa hapa na Juma Lokole, huyu Whozu akiwa amembeba mtoto wake huko anambembeleza, amembeba mgongoni. Tuangalia jamani hiyo video hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema safi sana Tunda, safi sana Tunda. Amempa safi kwa sababu gani? Labda kumbebesha huyu jamaa mtoto eti. Kwa sababu kwamba hapo hawezi jua hata ni baba kambeba, kwamba hapo huwezi jua hata ni baba kambeba mtoto, maana baba na mama wana sura moja. Watu wanasema kwamba Whozu na Tunda wameanza kufanana mpaka sura. Kipindi Tunda ameachana na Whozu, kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya video, anavyo act kule TikTok na nini, watu walikuwa wanasema kwamba yani ameanza kuchukua kila kitu ambacho Whozu anacho, kuchekesha, sura yake kukunja, yani hizi ile body language lile, tunaita body language, wanasema ni la Whozu kabisa. Kwa maana yake Tunda wameanza kufanana. Ndo maana tuwapendana, hata sura tuwafanana. Oh baby girl. Unajua huo wimbo nadhani mnaojua. Sijui kuimba mimi. Kwa sababu kwamba Whozu kafanana na Tunda, hivi sio mapacha kweli hao? Mgasa kwamba mimi nilisema siku moja, yani nilisema siku moja nikaambiwa ninakengeza. Sasa nimempata mwenzangu. Kaja akasema umeona, yani wanafanana ni balaa. Mgasa kwamba naye ni mtoto wa saa sita, wa saba sita. Sijui maana gani. Mgasa kwamba ndo nitakavyo mbebesha baba mtoto mwaka huu, hakuna jeshi wala konde. Anasema kwamba kazi ni moko tu. So huyu hapa naye anasema kwamba na yeye kidogo naona sasa hivi sijui ana mtoto mdogo anamlea au ana mimba, lakini anasema na yeye pia ndivyo atakavyombebesha baba mtoto wake mwaka huu. Kwa sababu kwamba ukute sio mwanao, umebeba tu. Umejuaje we? Acha kuingilia mambo ya watu, pumbavu. Ukute sio mwanao. Wakemia wanasema asilimia sijui 70 ya wababa hapa Tanzania wanalea watoto sio wao. Wababa sijui wanafeli wapi, hasa walioko kwenye ndoa. Mkemia mkuu ambaye anafanya mambo ya DNA na nini, unajua zile, anasema kwamba asilimia 70, sijui 70, sijui 50, sijui ngapi, lakini ni kubwa sana. Wanalea watoto ambao wababa wanalea watoto ambao sio wao.
Manake wamama walipakazia. Kuta mtu yuko kwenye ndoa lakini unazaa na mtu ambaye yuko nje ya ndoa. Yaani mtu yuko kwenye ndoa mwanamke lakini unachepuka mpaka unaleta mtoto, mwanaume anajua ni wake kumbe sio wake. Mwingine akaja akasema kwamba sio kila siku kushinda kidimbwi tu. Safi sana Tunda. Fanya kazi nzuri sana kumbebesha huyo mtoto. Kwa sababu kwamba nawe lini sasa utabeba kama hivi? Unakaa kusifia wanaume wenzako tu. We vipi Juma Lokole? Watu wanamkumbusha bwana. Wanasema mambo mazuri tukumbushane tukiwa tunakula bata, au sio? Mwingine sasa kwamba mbona shingo ameikaza kama kabeba mzigo, kama kabeba mzigo wa moto kichwani. Mwingine sasa kwamba hii ndo raha ya kuzaa. Anasema kwamba anye au acheue mgongoni ndo raha zaidi. Wanaume tuna mind sana kama umebeba katoto alafu kana kucheulia, kana kukojolea. Kwa sasa kwamba nimecheka kwa sauti jamani. Kwa sasa kwamba baba mama mtoto wote wamefanana sana, raha mno. Kwa sasa kwamba ngoja sahau akalale kwa mgongo. Mwingine sasa kwamba huyu mtoto akichelewa kukua akajitakia mwenyewe. Kwa sasa kwamba tatizo watu mnalala mapema sana. Kwa sasa kwamba leo unachambwa tena Juma Lokole, wewe subiri tu. Ya Katunda akapendi sana Juma Lokole kuongelea hilo penzi lake, na kwa sababu Juma Lokole yeye yuko sana upande wa WHOZU na kumuona kama Tunda ni mtu fulani hivi ambaye hajatulia, ni mapepe yani, unajua zile. Kwa sababu kipindi cha kwanza pale aliamua kumwacha WHOZU, na aliporudi basi Juma Lokole aliweza kupost na kusema yamemshinda, amerudi nyumbani mwenyewe sijui nini, na Tunda alimjibu Juma Lokole kwa kumchamba kwa kumwambia sijui umetumwa umelipwa hela uje unichambe mpumbavu wewe sijui nini, unajua zile. Hivyo yani maisha tu yanaenda. Yani migogoro tu hapa na pale, lakini maisha yanaenda. Kwa sababu kwamba yani mashabiki wenzangu wa WCB wanazidi kuenjoy kwenye page yangu 24/7. Ni mwendo wa kuupdate tu toka WCB Wasafi. Wewe unasubiri nini bwana? Okay? Kwa sababu kwamba hello kwa wale wenye matatizo ya chunusi, kuungua na cream, kuhitaji kuwa mweupe bila sugu, au kama hutaki kujichubua unahitaji uwe na rangi yako ivutie zaidi, basi naomba mnifollow mimi, okay? Kwa sababu kwamba mwanaume kweli kazaa, mwanaume kweli kazaa, ana mapenzi sana na mtoto wake huyu jamaa. Mwingine anasema kwamba alafu unaweza kushangaa yeye mwenyewe ndo alikuwa anawachukua video, sasa uone ulivyo mbea kama rage la mbea. Kwa sababu kwamba kama mtu ana mtaji mdogo sana na hujui utafanya biashara gani, basi naomba unifollow mimi. Kwa sababu kwamba haina haja ya puchu, pisi nyingi ninazo kila mkoa na zinapatikana, pesa yako tu 100% na kuvata. Haya bwana, mawakala hawa. Kwa sababu kwamba usisahau kufua nguo na kuosha vyombo. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.